Ndiyo dada.
Alhamdulillah. Nini taarifa nilipata nikiwa safarini. Nilikuwa niko Songea kikazi, ilikuwa kama mida ya saa 2 saa 3 around. Lakini mapema nilimpigia mdogo wake kuuliza hali yake. Akanambia niliingia asubuhi, akawa ana matumaini tofauti na tulivyomwacha jana. Nikamwambia okay, alhamdulillah. Basi neno langu la mwisho, tuzidi kumwombea dua, muhakikishe anakula vizuri, anapata dawa zake vizuri kwa wakati na huduma zote. Akasema sawa dada. Kwa hiyo ilikuwa ni ya mwisho. Kwa hiyo baadaye jioni kama saa 12 nikiamini wameshaenda kumuona, sababu naamini mwisho kuona mgonjwa saa 12. Kwa hiyo nikampigia tena, hakupokea. Nikasema labda atakuwa na pirika za hapa na pale, wacha nimwache. Ikifika saa 4 hivi saa 5 nitampigia ili kuuliza hali yake, ameshindaje, kutokea bila ambavyo nilimuulizia asubuhi. Sasa kabla sijapata hata kuongea naye yeye ndo nikapigiwa simu ya hizo taarifa. Lakini kiukweli umauti unatisha. Na ndio maana tunatakiwa kuyaishi maisha kama vile tutakufa sasa hivi. Na tuzidi kuombeana dua, tusisemezane mabaya. Mimi nikisema Khadija alikuwa ni rafiki yangu sana sana. Na ni rafiki ambaye alikuwa ukikutana naye, kuna interview moja nimeona anasema mimi sipendi kufuatilia maisha ya watu. Na ndo alikuwa hivyo. Alikuwa hapendi kufuatilia maisha ya watu. Alikuwa ni kipenzi cha watu, anapenda watu, lakini kikubwa zaidi ambacho tunatakiwa wote tujifunze, tulio hapa na hata wanaonisikiliza sasa hivi, tujifunze sana kutoa kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya sadaka. Dida alikuwa mtoaji. Mimi nina madrasa ambayo ndio tunaisimamia. Kwa mara nyingi ilikuwa nikimwambia bwana kuna hili na hili na hili, hasiti. Nipe namba ya bro mdogo wangu, ataongea naye. Kwa hiyo hata ilivyotokea msiba tu nilimpigia mdogo wangu, nikamwambia kuna taarifa mbaya. Vipi? Nikamwambia hivi na hivi na hivi. Akasema okay. Nikamwambia kama kuna dua mtu anaombewa akiwa ametangulia mbele ya haki, naomba uiombe sasa hivi. Na kama kuna sura yoyote basi umkabidhishe kwa Mwenyezi Mungu, umuombe maghfira na mengine. Akamwambia sawa dada, na kesho ni Jumamosi, tunafanya dua, tutafanya dua kwa ajili yake. Kwa hiyo maisha ya kuishi duniani kama vile hakuna kesho ni maisha mazito sana. Kwa tuishi tukiamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, anatisha, na akimtaka mja wake ni muda wowote, hata uwe nani atakuchukua. Lakini kikubwa zaidi tupende kutoa sadaka, kwa sababu mwisho wa siku tumefundishwa tukiwa madrasa kwamba kile unachokifanya duniani ndicho kitakachokutokezea kesho mbele za Mwenyezi Mungu. Hivyo.